Wakongwe wa tasnia ya Bongo Flava ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa zaidi katika kiwanda hiki cha muziki hapa nchini kwetu Tanzania, na anaiwakilisha vyema kabisa bendera yetu ya Tanzania nje ya mipaka yote ya Tanzania. Barnaba Classic, mambo vipi bro?
Eh bana, ni noma, ni Mungu ni mwema.
Siku hadi siku tunaona ubora unazidi kuongezeka.
Ni noma, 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 noma sana.
Noma sana. Wengi wanategemea, wanahisi wengine wanazima hapa bro, mbona vipi? Nini siri yake?
Mimi sija kuzoea stage cha kwanza na naheshimu muda ninaopewa, naheshimu ratiba zilizopo. Kwa mfano kama hapo naona nimeperform nyimbo nne tu kulingana na muda, na mimi nimeenda na line up yangu hivyo hivyo, sikuzidisha. Lakini pia sija kuzoea stage. I've been in the game for so long, lakini sija kuzoea stage. Kila siku ni mgeni na nimekuwa muoga, sija kuzoea vitu wala sina ubobefu wa hivyo. Ni mzoefu, lakini sijai kuzoea stage na nina nidhamu kwenye stage.
Hata tukirudi kwa upande wa kazi, Barnaba utoki bado midomoni kwa watu. Miaka inaenda lakini bado uko pale pale kama umeanza jana muziki.
Ndio nadhani ni napenda ninachokifanya, najua nini nakifanya, natambua nini ninachokifanya. Lakini namba tatu, naupenda muziki, ukiachana kufanya kama ajira ni kitu ambacho nakipenda, so ndio maana nakifanya vizuri.
Hivi unahisi kipi kitu cha msingi zaidi ambacho wasanii wangebidi wakazane huko kwa ajili ya kupush au kufanya poa zaidi katika industry?
Permanent relationship communication, discipline. Kujua kuimba peke yake hakutoshi, kujua muziki peke yake hakutoshi, kujua vitu vingi peke yake hakutoshi. Nidhamu kwenye kazi kunahitajika sana. Discipline is very important. Yani wazungu wanasema permanent relationship communication. Interaction inaanza kwenye discipline because the way you look, the way you speak, the way you speak, the way you are. Namna unavyo present kwa watu ndio watu wanavyokuchukulia. Kwa hiyo kujua kuimba peke yake au kujua sanaa peke yake hakutoshi. Nidhamu ni muhimu sana.
Hivi na ile tabia ya wasanii labda kuwazoea mashabiki zao, kuwachukulia labda mapenzi hapo pale pale, unaizungumziaje?
Sio kitu kizuri. Hakuna kitu cha kuzoea. Mashabiki sio watu wa kuwazoea, hawazoeleki. Lakini pia second, haipaswi kuzoea hivi. Ndio maana nimekwambia hata mwanzo mimi stage si kuizoea. I've been in game for so long, lakini si kuzoea stage. Ni muoga. Kwa hiyo nikishakuwa muoga maana yake naheshimu na kuwa na nidhamu na kila kitu.
Siku hadi siku ushindani unazidi kuwa mkubwa, tasnia ya Bongo Flava inazidi kuongezeka. Wewe unalionaje kwa upande wako?
I'm really happy, nafurahi. New generation inazidi kuwa nafurahi. Hakuna kitu kizuri kama game kuendelea kuwa na changamoto mbalimbali, kuwa na ushindani, wasanii kusogea. Hatuwezi kuwa peke yetu kila siku. New generation lazima waje, wanapofanya vizuri ndio tafsiri nzuri ya muziki. Yes.
Hivi unawashauri nini sasa wale vijana ambao wanajiingiza sasa hivi katika industry? Kipi wafanye ili na wao waendelee kulinda brand yao kama ulivyo wewe?
Nidhamu ni kitu kizuri sana. Nidhamu ndio kila kitu. Kuimba peke yake hakutoshi. Yes.
Hivi kwanza naomba nimalizie na mwisho. Kwa nini wewe upendage sana kucheza na hisia za mashabiki ya mitandaoni? Yaani wewe ni upo maisha yako unaenda na ethics ambazo zinakuruhusu. Kwa nini?
Unajua saa nyingine bora ukae kimya. Kujibujibu kila kitu unatengeneza mianya ya watu kuendelea kuongelea. Lakini pia kuna aina fulani ya maisha mimi nimeyachagua. Sio high, sio low. Simple ambayo ananiridhisha mimi. Si compromise, sishindani na mtu. Alafu I'm okay for everything. Yani niko okay, yani sina shida. Simwombe mtu na I'm okay, yani mimi niko okay, nikizungumza niko okay, to the maximum niko okay. Kuna lugha sipendi kuzitumia kuambia mtu ana hela, unajua anafanya hivi, lakini I'm okay, yani niko okay to the maximum, yani sina shida. Simwombe mtu, simsujudii mtu, simgombani mtu, na watu wakifanikiwa nafurahi. Nikiona Harmonize anafanya vizuri nafurahi, nikiona Diamond anafanya vizuri nafurahi, nikisikia Alikiba amefanya vizuri nafurahi. Labda hiyo ndio inasababisha naendelea kuishi vizuri, kwa sababu mimi sijawahi kuhifadhi vitu. Sijawahi kuwa na ile roho, kwa nini fulani anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi I'm just living my life. Sijawahi kucompromise maisha yangu na mtu yote. Na kibaya au kizuri zaidi sishindani, yani sishindani kabisa.
Watu wengi wamekuwa wakitamani mzozo wa mabifu kwa wasanii uishe. Wachanga wanatamani wamalize, lakini wewe ni brand bro katika muziki. Wote unawajua, unamjua Harmonize, unamjua Diamond Platnumz. Hivi kweli kitu tunaweza tukasolve?
Sina muda wa kuongelea kwa sababu ni maisha yao. Wao ndo wanajua wao. Ingawa mimi ni msanii wote. Sina upande wa Harmonize, wa Alikiba, wa Diamond, sina. Mimi ni msanii wa kila mtu na sio vizuri mimi kwanza kuzungumzia mabifu watu, wao ndo wanajua wanagombania nini, mimi sijui. Sijui kabisa.
Ila kama ungepatana muziki ungekuwa poa zaidi.
Hayo siwezi kuzungumzia. Hata Yanga na Simba mpaka leo hawajawahi kupatana. Cha msingi amani iwepo tu. Hizo zingine ni tekniki za kibiashara, ila amani iwepo. Yeah.
Unaamini katika kiki?
Sijawahi kuishi kwenye kiki.
Unawashauri nini wasanii ambao wanaamini katika kiki kwa lengo?
Sina cha kuwashauri, ndio wameamua ya maisha yao.
Lakini wanashusha muziki wao, lakini
Kimpango wao. Wenye maisha ni mno wanavyochagua tu. Ukiamua kuvaa ndala wewe, ukiamua kuvaa viatu wewe. Kwa kila mtu anaruhusiwa kuishi kwenye mfumo anaojisikia.
unajijua wenyewe.
Tajiri wenyewe.
Asante sana. Ya poa zaidi. Nini siri kwanza kitu hiki?
Kwa sababu naipenda kazi yangu na kuithamini.
Lakini pia kwa mpango wa wasanii wengi sana wanakuwa wanafeli sana katika swala la performance. Shishi umekuwa umefanya poa zaidi. Mimi natamani nijue kipi ambacho kinakuwa unateka sana audience wako.
Ni kwa sababu mimi ni mbunifu na naipenda kazi yangu, that's why.
Na umekuwa sana tasnia hii sasa hivi EP zimekuwa nyingi sana. Sisi wasanii au washabiki zako wamekuwa wanasubiri sana kusikia Shishi labda utangaza EP na sisi tupate kuisikia.
Ipo siku inshallah, lakini sio sasa hivi.
Huu mwaka je, this year au?
Yani yes, I do it.
Lakini kwa sasa haiwezi.
Hapana. Kweli sasa hizi sijajipanga. EP sio kama album. Yaani unatakiwa utoe kitu ambacho kinaeleweka kwenye dunia. Yeah.